World is fire and blood.
Hatimaye tena na nyumba ikiwa ni sehemu
Fire and blood.
ya sita na final katika kitu na kitu War Fighters, bonge picha kine ndani ya nyumba ni DJ Mafi, bila kusoma DJs wengine wakali sana tu kama Msati DJ, Sexy Fingers na wengine wengi sana ambao wanaifanya For Respect Family kwenda sawa. Tuko Singida kama kuwa makini hapo katika ofisi ambayo uda sokoni, hakikisha unaona mahali imeandikwa DJ Mafi. Ziko ofisi mbili, kwa hiyo hakikisha unaipata ile DJ Mafi original, unapata kitu safi quality kabisa. Usikose mlango sana. Basi ngoma hii hapa wanaita War Fighters, sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya sita.
Watch it. And make sure you subscribe too. Enjoy.
Baada ya kumaliza sehemu ya tano, hatimaye sehemu ya sita hii hapa. Uche amekimbilia huku pamoja na mama mkwe na mpenzi wake. Maisha yamekuwa ni matatizo kule katika ule falme, moto umewaka. Muda si mrefu bibie akafika Ogadi, maana aliitwa na mfalme.
May your reign be long, Your Majesty.
I greet you, Ochendo.
Your Highness.
You're welcome.
Karibuni sana. He,
Uche!
Osondo akashangaa, Uche,
Dio, Osondo, you are here.
Osondo, uko hapa?
Yes, I'm here.
He, ndio niko hapa.
How about your family? They have
Vipi kuhusu familia? Mimi iko salama. Shida nini?
brought you here.
Kwa nini mko hapa?
It's a long story.
Anasema ni story ndefu sana.
Story.
Story ndefu mno.
Kedi Fengako.
Walijua tena zile shida za kule.
Your Highness,
Mfalme,
there are people from Eziama.
ni watu kutoka Izama. Binti anazidi kupata uchungu, maana historia nzima alishaambiwa.
We are emissaries from Eziama Kingdom.
Sasa leo walikuja wale wazee kama walivyodiscuss, watu kutoka Izama.
Your Highness.
Mfalme,
State your mission.
hebu leteni state mission yenu ni ipi?
Your Highness, our leader, Princess Wando,
Mfalme, kiongozi wetu Princess Wando
a miscreants from Eziama Kingdom.
ambaye ndo anasimamia Izama Kingdom.
I do not harbor miscreants in my kingdom.
Your Highness, these people we are talking about,
Mfalme, hawa watu tunaowazungumzia waloko hapa ni raia wa kule Ezema. Sasa tumekuja kuomba watu wote warudishwe nyumbani.
Her Majesty knows you well,
Na ukweli ngoma mfalme wetu anakujua sana. Unajua binti mnamuita mfalme, anakujua sana.
so that justice can take its course.
Kwa tunaomba katika hilo tafadhali sana.
I have heard you.
Okay, nimewapokea, nimewakaribisha.
Discuss this with my
Na kuhusu hili swala siwezi kuwapa jibu, nitadiscuss na kamati yangu.
and I will give you a response.
Labda niwape sababu kwamba mwende na mrudi tena.
Your Highness, we appreciate your audience and we thank you very much.
Wakati umepokea ulichotuambia na tunashukuru sana. Tunashukuru sana, tutakwenda hatimaye tutarudi. Basi inabidi ukapetoa habari, wao wameshanyooka siku hizo, wanamsikiliza princess vibaya. Wanamuogopa, wanamtii.
That message came from the same evil and wicked princess, the one who...
Alipojadili binti anasema haiwezekani. Hawa watu wametoka kule wamekimbia kuja kutafuta msaada hapa.
Your Highness, sending my people back to Eziama will be sent
Mfalme, kuwarudisha watu wangu katika ufalme wa Izama ni kama vile wanarudisha kwenye kifo tena kwa mara nyingine.
and hid under your protection.
Wako hapa kwa sababu wanategemea ulinzi wako. Walitoka kule kuja hapa kutafuta ulinzi. Leo ukiwarudisha kule unarudisha kwenye kifo.
Please don't turn your back.
Tafadhali naomba usiwaruhusu waende.
I beg you.
Nakuomba.
Your Highness.
Waliporudi sasa kwa mara hiyo hiyo siku walimbewaje?
Your Highness, 2 market days after,
Mfalme, zimepita siku kadhaa kama ulivyosema, turudi ili tuweze kupata majibu kutoka kwako.
that she awaits to receive the people of Eziama in your kingdom at the boundary.
Alicheka kwanza.
Now go.
Sasa nendeni.
Go and tell your leader
Nenda kamueleze ni kiongozi wenu.
that I,
Mimi
Igwe Odumodu, the Okuloka of Umeze,
Igwe Odumodu, kiongozi wa Umeze, Nimekataa.
her request.
But Your Majesty,
Lakini Usijaribu kuongea chochote.
oh, speak. Speak no.
Hakuna kuongea upuzi.
Because it will be over my dead body.
Yaani ni kama nimekufa labda.
Go back to her kingdom.
Niwarudishe watu katika ufalme wenu.
Now go.
Nenda.
Go and convey my message.
Kamwambie nimekataa, afanye kile kitu ambacho anaona kwamba anaweza kufanya. Potea.
Let's go, let's go.
Twende, twende. Hey.
That will go back.
Guards!
Walinzi! Kwanza hamwezi kwenda wote. Mmoja ndio apeleke ujumbe, mwingine atabaki hapa. Wewe baki hapa. Sasa situache tuende tu tena ba. Lakini tulikuja wawili. Na unataka ukamate? Ah, sitaki. Ngoja niende. Tarudi. Ah, wakati huko princess anakandwa kandwa. Anapenda raha kinyama. Nataka ashikoshiko kila mahali, anafanywa massage. Mzee amerudi amechoka kweli. Kaleta ujumbe, mambo yamekwenda tofauti kabisa na jinsi alivyokuwa kidhani awali. Hey.
What happened to you?
Nini shida?
Igwe of Umueze.
Anasema Igwe, wewe mzee. Amemkamata kwanza Idiga.
It's again.
Hebu sema tena. Anajiamini. Amemkamata Idiga na amekataa majibu yetu. Amekataa kile ambacho ulikuwa umekitaka.
His dead body.
Amesema kama labda amekufa, lakini kama yuko hai, huo upuuzi hawezi kufanya.
Over his dead body.
Hivyo ndo amesema over his dead body. Eh? Pota, toka, toka. Paf. Huh? Hey, hey.
So that miserable looking king of Umueze.
Huyu mpumbavu mfalme Umueze. Hey.
But I will show him.
Sasa nitamuonyesha.
I will show him why I am the only lioness.
Nataka nimuonyeshe kwa nini ndo naitwa simba wa pekee katika ile eneo. Kwa nini mimi ndo simba wa pekee? Haya, haya, haya.
My princess.
Hello, my princess.
Gods. Eyes of the gods.
Ah, hizo vigogo napenda kumsifia kweli.
Ahead, God. And what is the problem?
Shida nini? Mbona unaonekana uko vizuri?
The king of Umueze
Mfalme wa Umueze
has challenged.
anataka kushindana na mimi.
So he has refused.
Oh.
Those miscreants that are taking refuge in his kingdom.
Not only that.
Sicho tu peke yake.
So heard.
Mimi nafikiri ni wakati wa kwenda kumiliki na ule ufalme kwanza.
Have teamed up.
Na huwezi kuamini pia.
My princess.
My princess.
We are not going to watch.
Hatutaweza kukaa na kutazama.
This.
Lazima tufanye kitu cha tofauti.
Or else we
Hichi kitasababisha heshima iwepo.
Do something, my princess.
Tufanye kitu, princess wangu.
Crush.
Kamata falme yote. Vunja vunja.
Declared, but I would give them war.
Anasema nitawafundisha adabu.
Eyes of the gods.
Wewe nakuaminia. Wewe ndo jicho la Mungu bwana.
Are the beauty.
Wewe ni mrembo wa miungu. Eh?
And I will take my people.
Heya. Eze mwana msifu. Leo umama ni muonaji, huwa anaonyeshwaga mambo. Sometime katika ndoto na wakati mwingine huona live. Sasa leo alikuwa katika maono. Akawa anapita akiona watu wamekufa kweli. Mabodyguard wamekufa, walinzi yani askari. Askari wamekufa wengi kweli.
Anyị ife ike na-eme n'obodo anyị, ife ọbụla nwụọ a na-emebigo. Kedu ife anyị eli? Kedu ife anyị eme? Ndị nna nna anyị, unu agbana anyị nkịtị nyanya dodododo nyanya dododo nyanya dodododo nyanya dododo nyanya. Agụrụ egbu anyị n'obodo anyị, ife ike.
Alikuwa si mmoja wala wawili, ni wengi sana wamepoteza maisha, wamekufa.
A na-emebigo. Kedu ife anyị eli? Kedu ife anyị eme? Ndị nna nna anyị, unu agbana anyị nkịtị nyanya dodododo nyanya dododo nyanya dodododo nyanya dododo nyanya dodododo nyanya dodo.
Wakati akiwa anazidi kushangaa vifo vya namna gani, watu wamekufa katika staili gani, kwa nini walinzi wamekufa namna hii, hasipate jibu, asijue ni kwa nini.
Na-eme n'obodo anyị, ife ọbụla
Anamaliza maono hayo, amekaa tu hapo, yani ilikuwa ni kama vile amekaa afu anaota.
Anyị eli.
Binti alimkuta mama anawaza. Anasema wakati umefika,
Time to venture into the enemy's camp.
wakati wa kupambana na adui uso kwa uso umefika.
I am ready.
Anasema mama, niko ready, wala sina cha kuogopa chochote kile, niko tayari.
I am not afraid.
Ochendo, the warriors of Umeze
Uchendu, shujaa wa Umweze.
authority. Use them as you deem fit.
Thank you.
Binti anahitaji apate askari wa kuwapanga zaidi, kwa sababu anajua kuna kitu kitatokea kulingana na kile ambacho mama alikiona. Mfalme anamruhusu.
Please, don't hesitate to tell me.
Kama una kingine zaidi usiogope kuniambia.
Your Highness, I'd like to assure you of the safety of Mweze and every other.
Mfalme, nataka nikuonyeshe usalama dhidi ya Umweze na watu wote wanaozunguka Umweze.
Leave now. We have preparations to commence.
Oh. May the gods and our ancestors strengthen you.
Thank you, Your Highness.
Okay, nashukuru sana Your Highness.
Warriors of Eziama land, are you going to sit?
Huku binti anapanga majeshi. Washujaa wa Maka, Izama, mko tayari kukaa kimya? Watu wetu wakaendelea kuchukuliwa na kufanyika utumwa katika kijiji cha jirani, katika ufalme wa jirani? Wanasema hapana.
No son or daughter of Eziama slave.
Hakuna mtoto wala hakuna msichana wala mvulana kutoka katika ardhi yetu akaenda kuwa mtumwa katika ardhi ya Izema Amamweze.
And we will rescue our people.
Lazima tukakomboe watu wetu na kuwarudisha katika ardhi yetu. Anatumia lugha kama hiyo hapo.
Freed slaves.
Hawezi kwenda kuwa watumwa na kuendeleza kijiji cha watu na kuwafanikisha majirani zetu, angani sisi tunakufa na njaa. Lazima tuwarudishe nyumbani wote.
Of what we can do. The gods of my fathers will protect you and give you
Naamini kabisa miungu wa baba zetu watawalinda ninyi na kuwarudisha katika ushindi mkubwa. Mtarudi mkiwa katika ushindi, kila mtu akiwa na ushindi mkubwa.
your fatherland.
Watu wa Uzoma kwenu kwenu. Yeah. Mambo safi sana. Hize mo kawachemsha kidogo hapo mzee. Sasa vita vimeamka baba langu, ni shughuli. Anawatanguliza watangulie, si mchezo. Ehe, Zema mwenyewe amekata vibaya mno, kashiba huyo. Mijamaa inakwenda kwenye vita. Wanamkwara. Haya sasa turudi kule Umeze. Wanaimba kikwao. E bwana, watu wanakula kwanjile. Haya, princess anapita, bibie wanamuita,
Great warriors of
anawapa heshima mashujaa wa Umweze.
The time has come.
Wakati umefika
The time is now.
na wakati ni sasa kupambana
Fight and uphold honor and
juu ya watu wote wabaya wanaowazia mabaya eneo letu Umameze.
And one remember, we the warriors of Umweze wants to assure you that
Lazima tukaonyeshe uwezo tulionao. Hawataweza kuingia hapa na kufanya chochote na watu hawatateseka tena.
Good.
Safi.
I want you all to stay focused. Stay energized. Stay strengthened. Stay courageous. Stay concentrated. The battle
Nahitaji mkae mkiwa tayari, mkiwa na nguvu, mkiwa mna hasira, mkiwa tayari kwa haki.
We are victorious.
Lazima tuhakikishe kwamba tumepata ushindi. Watu wanafurahi kweli kweli. He bwana, sasa umekucha. Wakakutana hapo mzee mzima, ikapigwa kwanza vurungu mechi. Wako wanne tu, lakini mzee wanasumbua mbaya. Chini ya kamanda bibi wanamuita Emere Ogadi. Okay. Sasa kumbe binti naye akuwa hivyo, akachukua mashujaa akawapeleka kule kwa Izemo ili wakapate vimbola kwa ajili ya shughuli. Maana mambo anakuwa kutana naye si ya kawaida, lazima wajipange mzee mzima.
They are about to go to defend your name.
Lazima uende kwa ajili ya kuliheshimisha jina lako. Sasa nawapiga wewe chaji ya mzee. Allah. Oburu, Ezemo. Wewe chukua hii hapa. Yakapewa tofauti huyu. Yeah. Uko ase, uko poa? Be. Uko ase. Kapewa hiyo. Wanazindikwa baba. Wanapigwa vitu, wanazindikwa.
Warriors of Eziama,
Mashujaa wa Ezema.
You have been fortified.
To face any challenge that comes your way.
Mmekamilika kuingia katika pambano ama shindano lolote.
No weapon can penetrate.
Sidhani kama kuna silaha yoyote itaweza kupenya katikati yenu.
Can penetrate your skin.
Hakuna silaha yoyote itakayopita katika ngozi zenu.
Like yourselves, to be assured, no man can withstand you. Now go!
Sasa nendeni.
Go!
Mkatuletee ushindi mkubwa hapa. Nendeni.
For Umueze.
Kwa ajili ya Umueze.
Bam, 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 bam.
Basi wanatangulia kwenda kupiga vita wakitegemea ushindi utakuja mkubwa sana. Sasa wamejipanga kweli kweli. Ila watu wale Waswahili wanasema aliyevaa asijisifu kama anayekwenda kuvaa, maana hujui atavaa nini.
Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam.
Ochendwe! Ochendu! Nini? Taarifa zinaletwa.
Ochendu!
Ochendwe!
The warriors of Eziama.
Wanakuja mashujaa kutoka Izama. Wanakuja namba ndio atwende. Wakutana hapo kati kati hapo mzee. Ni vita vya kimbola kwa kimbola, moto kwa moto. Eh? Ukipiga kibuyu mimi napiga yai. Eh bwana.
Of Eziama,
Watu wa Izema,
we are brothers and sisters, The same parents, with a common.
sisi ni ndugu. Haikuwa vizuri kama sisi tukapigana.
Instead of fighting ourselves.
Kama ni kupigana ni kama vile tunapigana na nafsi zetu, tunapigana sisi kwa sisi.
Fight.
Swala ni moja tu. Princess aloko madarakani kule hastahili kuwa pale, ndiye anayewapeleka ninyi pabaya.
You are a rebel and traitor.
Wewe ni msaliti. Lazima ufe. Advertise kwanza. Moshi. Test mwingine. Katikamata hiyo. Hao binti ana nguvu za namna gani? Wote wakashangaa silaha zao zote. Walipigwa moja kimbunga moja. Dakika mbili tatu wakazimishwa wote. Kabakia mmoja kupeleka taarifa. Nenda. Yeah. Hao wengine tumekula usingizi. Hiyo ni nguvu alionao bibie, si mchezo mchezo. Wanamuita Omere Ogadi. Allah. Beko amedondoka mzee, utafikiri mendo mpulizio spray dawa.
Gather their weapons.
Chukueni silaha zao wote.
They are now.
Na wao pia mkawakusanye, mkawahifadhi mahali, wakizinduka tuna neno juu yao. Hawa ni ndugu zetu, hatuwezi kuwazuru. Huko anachekelea, tunajua ushindi utakuja. Anakumbuka kitu kimoja. Kile kipindi kabla Ezemo wa kwanza hajafa.
Confirm your choice.
Anasema bwana, wewe ulisema ile siku binti alikuwa anataka aitwe Beauty of the Gods. Kama kweli unaamini ndiye Beauty of the Gods, jaribu.
Pick the staff of authority.
Chukua. Ilimkataa. Pigwa kitu. Zemo alicheka. So yeye.
Have you seen that you are not the chosen?
Nafikiri umeona kwamba sio uliochaguliwa.
Now leave before you cause more harm.
Sasa ondoka kabla moto hujawaka mwingine zaidi. Binti aliondoka, lakini alirudi kwa lugha nyingine na Ezemo akamkubali. Alitumia ujanja ujanja Ezemo wa kwanza, ndio maana alikufa, miungu ilimuua. Maana alidanganya miungu akamweka Beauty of the God ambaye siye.
Kwa akamfundisha binti jinsi ya kutumia uchawi wa kila namna pale.
I have taught you everything you should know about divination.
Nafikiri nimekufundisha kila kitu unachotakiwa kujua kuhusu uchawi.
And remember your promise.
Na ukumbuke ahadi yako ulioniahidi. Anaambia usiogope. Sasa sijajua Ezema aliahidiwa nini. Kama nitakupa tu sijali. Kuna kitu aliahidiwa. Ambaye na hii ukapake kwa mwili wako wote.
And rub all over your body.
Kila mahali katika mwili wako upake hii.
You radiate your beauty before the gods.
Ili uweze kunukia sasa kwa style, ufae kabisa kwa beauty of the gods. Kamba asante sana. Asante. Sasa nakumbuka baada ya hapo ndio hivyo, na alimchagua na yeye wa kwake, kwamba yeye si na yeye alipopata madaraka kupitia uchawi akamchagua wa kwake, ambaye alikuwa ni bwana mkubwa Ekede.
Really want
Ikede.
Beauty of the gods.
Beauty of the gods.
Honestly, no one can say no to such an offer.
Hamna mtu anaweza akakataa ofa kama maana bibi alimwahidi kwamba atamfanya kuwa Ezemo.
I will make you the chief priest.
Atakufanya kuwa chief.
But you have to do everything I say.
lakini Lazima ufanye kila kitu nitakachokuambia. Anasema usijali.
Which is my command.
Nitafuata amri yako.
Now,
Sasa
come and feel me.
Njoo basi. Njoo, come on feel me.
You mean I should feel it?
Unataka eh? Nifurahishe. Anakumbuka tu ya mambo yuko pale kwamba sasa hivi anakaa katika hichi kiti kama mfalme wakati hakustahili.
Any message from the warriors of Eziama?
Una habari zote kuhusu mashujaa wa Eziama kule walikokwenda?
But don't worry.
Ila msiogope, kwa jinsi walivyozindikwa mavimbola, ushindi lazima waje nao hapa.
That
Msijali.
Brave warriors will be back.
Watakapokuja mashujaa hapa watakuja na furaha na habari njema za ushindi mkubwa.
Beauty of the gods, your words are reassuring.
My brothers,
Wa ndugu zangu, nafikiri mmeona
see, a traitor, nor a rebel.
Mimi sio msaliti.
Hands and fight.
Sasa mimi nachotaka ninyi mkubaliane na mimi kwamba tunatakiwa kupambana na yule mwanamke aliyeua ndugu zetu na kunyanyasa watu wetu, na ardhi yetu kapate kuwa salama tena katika kijiji kile cha Ezema. Na nyinyi mwezi kuwa maadui tena. Wale jamaa baada ya kuzinduka wakapewa kanuni na utaratibu wao upande wa bibi huyu. Sasa huko bibi anazidi kula burudani, Princess Edu anakula burudani na Ezemo wake, hana wasiwasi.
That was the greatest performance I have had in a long while.
Wanapiga story, wanacheka kweli.
Ibe ukwe. In fact, ukwe maragama.
Your Majesty, you are also sweet.
Your Majesty, yani wewe ni mzuri sana eti. Yani wewe Eh?
Oh? I'm at your service anytime.
Yani wakati wote nafikiri vizuri tu kuhusu wewe.
Arms, you know, around.
Sasa wanasifiana sifiana tu kipuuzi, wakiona juu mambo yanaenda safi.
I have it in abundance.
Ghafla analeta ripoti huyu kilichokwenda kumkuta huko. Nini wewe? Hakute. Balaa lililotokea si la kawaida. Ana nguvu yule mwanamke ambaye sio za kawaida. Walinzi wote wamezimishwa.
Held the brave warriors of Eziama.
Unataka kuniambia mashujaa wote wa Eziama wote wamezimishwa? Anasema yule binti ni mtoto wa Sia. Nafikiri kuna nguvu ya ziada ambaye anayo. Wanamzungumzia Sia ni yule mwanamama Akunne, mtoto wa Akunne, bibie Ogadi. Wanamjua kwa jina hilo. Libidi binti akatafute nguvu.
Would you call the great goddess?
Wewe ni Mungu tunayekuabudu sana.
I trust in your powers.
Tena tunaziamini sana nguvu zako.
You have never disappointed any of your worshippers.
Hujawahi kumsaliti hata mmoja katika wale waliokuwahi kukuabudu.
I am begging you.
Na kuomba,
Do not let the enemies laugh at us.
Usiache maadui zetu wakapata kwa juu yetu.
Not let our enemies bring us to shame.
Tunaomba maadui zetu wapate kuaibika.
Begging you.
Na kuomba Tutie nguvu.
Uduko, listen. I am going For a battle.
Tunakwenda kwenye vita.
I want you to empower me.
Unahitaji unijaze nguvu.
Empower me.
Jaza nguvu mimi.
Give me power.
Nipe nguvu.
Let me make you a promise.
Ngoja nikupe ahadi.
If I win,
Kama nitashinda,
I will offer you a human sacrifice.
nitakuletea sadaka ya mwanadamu hapa.
But please,
Please.
empower me.
Tupe nguvu. Nipe nguvu.
Empower me!
Mtu kafunguka mali mzee ukamimina moto babangu. Watu wakajazwa nguvu kwanza. Jazwa nguvu kwanza, advertise. Ele. Sasa binti anashangaa mzee amewekwa kati. Upande wa pili Ikide na upande mwingine yuko mwanadada Edu.
Object.
Wewe ndio unashindana na mimi eh?
Where are they?
Wako wapi walinzi wangu? Askari wangu wako wapi?
If you know what is good for you, release them to me.
Ukitaka usalama kwako, waachilie wote kwangu.
Long dead
Anasema hakuna hata mmoja atakayekuja mikononi mwako.
to be their leader.
What?
Wewe nini?
You.
Wewe pumbavu wewe.
How dare you? Dare you talk?
Unathubutu kuongea hivi mbele ya princess?
Traitor!
Msaliti mkubwa wewe. Mtoto wako ne? Ngoja akachukua kimbola. Piga karudishwa. Pigwa moja. Ba mkubwa iyeye. Chari. Ikide hapo hapo akanyooka. He! Prince Edu ndo anasha, Princess Edu anashangaa. Sasa ni nyama kwa nyama, mzee wote wakali.
You will surely pay for this.
Ha, lazima ulipe kwa hili. Sasa ngoja. Kachukua kitu hiyo hiyo. Mpa. Che, ya moto hiyo mzee. Hiyo. Kitu. Eh bwana. Allah. Ah, ngoja mimi nikupe hii. 1 2 3 twende kazi. Hiyo. Hiyo hiyo hiyo. Kitu. Eh bwana eh. Allah. Chezea kimbola wewe. Dada kajieka poa mzee. Hiyo. He. Hiyo hiyo. Kitu. Ah we alikacha. Ah we moto mnene. Alisepa. Chezea kimbola. Naye akamfuata huko huko babungu. Hey, unaenda wapi? Kapigwa kwanza hiyo. Kampoteza. Shit. Akakimbilia paka kwake. Huko huko wapi unakwenda? Mpa. Pigwa nyingine mzee kitu. Ah, akaenda chini. Akacheka je amemshinda. Cheka na kujiamini. Tandika. Anamtandikia hapo chini. Ache.
I told you not to.
Nilikuambia usinichezee usikii. Nilikwambiaje? Usinichezee usikii. Kumbe dada huku anatafuta kibola. Piga ya tumbo. Ilikuwa ni kali ikapita. Yesu wangu. Juli. Huko tumboni mara zikatoka popo bawa mbili. Hizo zikasambaratikia juu. Ile nguvu ilikuwa ndani yake kaondoka. Yale mapepo. Hapo hapo alikuishilia mbali bibie Edu. Kisebengo kerere yote ka.
Your Highness, I thank you
Leo binti alikuwa akitoa shukrani nyingi sana kwa mfalme wa Omameze.
and hospitality,
Shukuru sana kwa fadhili zako, kwa huruma zako.
a great ruler to us.
Hatimaye leo tumeweza kupata uwezo wa kwenda kuishi kwa amani katika eneo letu.
My people need me now.
Watu wangu wananihitaji sasa.
Leadership.
Nahitaji kurudi nyumbani kwenda kutengeneza mazingira nyumbani.
Peace has returned to Eziama.
Sikutegemea kama amani ingeliweza kurudi tena Izama, lakini sasa amani imerejea tena Izama.
Bear in mind that in my heart, Umueze occupies a big space. Do not hesitate to beckon on me if and when the need arises.
Ochendo.
Uchendu.
Nwanne dị na mba of Umeze.
Anapenda kumsifu sana, sante.
Diọra mma.
Anasema wakati wote unakaribishwa hapa.
May the gods give you the wisdom
Unajua miungu imekupa nafasi
and courage
na inakuzunguka na kukulinda.
to prosperity.
Sisi hatuna shida, wakati wote unapohitaji kufika hapa utakuja, na unapotaka kuondoka pia utaondoka, na tuko tayari kukupa ushirikiano wowote utakaohitaji.
Yes, thank you.
Asante sana. Binti anarudi sasa kijijini kwao kule Umameze.
Oh, our daughter.
Sasa leo wazee wanasema onetu, tunakushukuru sana binti yetu. So kwamba tulikuwa tunapenda kumtumikia yule mwanamke pepo shetani eti ibilisi. Ni vile tu basi hatuna jinsi. Oh, hatimaye wewe umetusaidia. Leo wazee tunajiona sasa ni wanaume.
Blooded daughter of Eziama.
Kweli sasa ndo tuligundua kwamba kumbe kile kipindi cha mwanzo tulikosea. Wewe ndo ulikuwa stahilie kuishi. Na laana ndo ile tulikubali kuishi naye. Kumbe ilikuwa nitakiwa mtoto wa prince, mtoto wa mfalme wa kike aliyezaliwa kipindi hicho ndo alikuwa afe. Alafu huyo abaki, lakini nyinyi wakawa wamechanganya.
And our cohorts.
Imewakosti kweli.
We couldn't have chosen any other leader than you.
Tunaomba sasa wewe utusimamie kwa ajili ya kwenda kuwachagua viongozi walio sahihi, kuanzia Princess of the Gods, Princess Beauty of the Gods pamoja na Izemo.
I thank you.
Bibi na binti anasema nashukuru sana
It's for what the gods used me to do for my
kwa kile ambacho miungu itanitumia kufanya juu yenu.
The gods
Nitafanya kwa kuwa sitamani kuidanganya miungu.
to use me to
Nitakuwa tayari kutumiwa kwa jinsi yoyote ile.
The people of Eziama need to seek the face of the gods.
Watu wa Eziama kwa sasa wanahitaji kuiona sura ya miungu kabisa.
On the day of the coronation,
Na katika siku hiyo tutakuja na sadaka zetu na nitamuita huyo Mungu wa Eziama, wa Eziama azungumze na sisi ili tuweze kuipata hiyo amani.
event like um, We present these items to the gods and request of them for
Tutauliza maswali mengi kwake.
Also,
Na hapo ndipo tutapata picha na jibu kwamba Izemo ni nani na ni nani anastahili kuwa Beauty of the Gods.
And
Hapo ndipo tutapata majibu hiyo siku tutakapokaa.
I see.
Hatutakubali tena kuruhusu upuuzi kama ule wa mwanzo utokee tena kwa wakati wa sasa.
We will do everything you have said.
Tutafanya kila kitu ambacho utatuagiza tufanye. Tutafanya kila kitu, usijali.
Uchendu.
Uchendu. Mama we. Ah, bwana. Basi ile siku ilipofika kijiji kizima kiliitwa. Kijiji kidogo tu, walikuja na sadaka zao na filimbi zikapigwa kwelikweli pale. Ni siku ya pekee binti kuita miungu sasa.
Of Eziama, we are gathered here today
Watu wa Eziama, tumekusanyika leo pamoja
to perform a ritual that is beneficial to all of us, to appease the gods of our land and cleanse our land of those
Wazungu wazungumze, tuzungumze na miungu ya ardhi yetu, tuonyeshe kile ambacho sisi tunacho na miungu inacho kwa ajili yetu sisi. Miungu ilikuwa na, miungu ina nini juu yetu sisi.
people.
Na pia leo tutampata Prince Beauty of the Gods pamoja na Izemo. Sasa tunaomba hizo sadaka tuziweke hapo mbele ili tuone huyo Mungu akishuka na kuondoka nazo. Watu wakaleta mwenye mbuzi, mwenye kondoo, mwenye sijui mbegu, mwenye mahindi, mwenye kila kitu, wakapaki hapo. Sasa binti anataka kumuita huyo Mungu wa Amadioha.
May we all get down on our knees and pray to our chief to accept our offering.
Walipiga magoti, wanasubiri miungu ishuke sasa kwa ajili ya kupokea sadaka yao. Wakashangaa tu ngoma hiyo, sadaka zimechukuliwa hapo live. Basi huyo ndo Mungu wa miungu yao. Watu waliamini, watu wakafurahi.
Watu walifurahi sana sasa, miungu imepokea sadaka. Yes, acha burudani iliye hapo. Ala, kwamba amani itakuja sasa, kama ni mvua itanyesha, wanaume watapata nguvu kama kawaida za kuishi vizuri na wake zao, mambo yatakuwa safi kijijini, kutakuwa na furaha. Lakini pia leo watampata Ezemo. Kimya
My people, the God's love.
watu wangu, ikiwa miungu imepokea zawadi zetu, sadaka zetu, chochote tuombacho kwao tutakipata, kwa kuwa tayari wameshatupokelea sadaka zetu.
Oh, we thank thee, our gods.
Sasa tuzungumze na miungu yetu sasa.
Now, let us proceed.
Sasa
Gods of our land,
anaita miungu ya ardhi yao, tupatie kati Prince, tunamtaka Ezemo pamoja na Beauty of the Gods.
show us, Reveal to us the Ezemo of our land. Choose ye this day thy servants, we pray thee.
Tunahitaji ujichagulie mtumishi atakayeleta majibu kwetu kutoka kwako.
Arise! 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 Arise!
Kaguswa mtu hapo, kichote kawaka moto. Huyu hapo Ezemo, kila siku anabishana naye tu, anapisha. Huyu ndo Ezemo sasa. Huyu ele. Aha. Beauty of the Gods, yule binti alikutana zuruba za kutosha. Huyo ndo Beauty of the Gods, naye akaguswa.
Thank you! Thank you! Thank you! Thank you!
Mama yuko pale anatazama tu.
Thank you!
Bas, walifurahi sana
The people of Eziama, thank you!
watu wa Ezema, wanakushukuru, wanakushukuru. Hiyo ilikuwa ni War Fighters kutoka Full Respect Family na DJ Mafia. Hapo mwisho, usikose tena vigongo vingine. Tuna picha safi sana Kikorea kwa hapa, lakini pia kuna vipisi vya picha za Kinigeria ambayo hatukuwahi kumalizia, tunakwenda kumalizia halafu tutasonga mbele. Ni habari ya Full Respect Family kama kawaida, DJ Mafi na ma DJs wakali, lakini bila kumsahau mtaalamu mmoja anamuita huyu jamaa anamuita WM Studio, muuzaji mkubwa wa vifaa mbalimbali vya umeme, flash memory card, bila kusahau vingamuzi deki, TV za ukweli, bila kusahau movie kali kali. Wanamuita WM Studio ndani ya Morombo stendi kwenye mapikipiki mengi pale, utaona tu bango limeandikwa WM. Ili duka linakuwa na taa nyingi nyingi sana hapo nje. Kuna fundi wa simu, kizama ndani utaona vitu vingi tu viko pale. Ulizia tena movie za Full Respect Family utazipata pale kama kawaida, kama dawa, kama kawa, wanazidi kuwakilisha vilivyo. Ni ndani ya Morombo pale kama kawaida, stendi ya mapikipiki pale, stendi ya ice kwenye mapikipiki hapo. Mwisho kabisa tunaunganisha vigongo vingine. Unaweza kumpigia kwa 0754 bwana mkubwa wa WM Studio au bwana Walter ukipenda, 64 82 50, 0754 64 82 50 au 0755 06 37 75. Yes, stendi ya daladala pale inakuwa ni babu kubwa zaidi. Karibu sana, jipatie huduma zetu. Asante sana.